Leo nimefikiria niongee na wafanyabiashara wenzangu kwamba serikali imefanya kazi upande wao, TFF wamefanya, mashabiki wanafanya. Nitaomba waendelee kufanya kazi yao ya kujaza uwanja na kushabikia timu yetu iweze ikafanya vizuri, na TFF wameshafanya kazi yao. Kilichobakia, nitaomba wafanyabiashara wenzangu, mabenki na kampuni kubwa kubwa kuweza kutoa motisha kwa ajili ya ushindi. Tunataka kuwahamasisha wachezaji kwamba wanapofanya vizuri basi kila Mtanzania anafurahi, na ni fahari yetu na ni jukumu letu wafanya biashara kuhakikisha kwamba tunaweza tukajisifia kwamba sisi ni Watanzania na tunapaswa kuwaenzi mtu yote yule ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo hawa vijana ndio tumewapa jukumu la kupeperusha bendera. Sasa tunaomba tuchangie ingalau tuwape milioni 100 kwa ushindi wa kila mechi. Sasa tukipata mabenki 4-5, tukipata wafanyabiashara wakubwa 4 5, milioni 100, inakuwa kama kila mtu anachangia milioni 10 peke yake. Kwa hiyo milioni 10 tukipata watu 10 tutakuwa tumeshapata milioni 100. Kwa hiyo tunaweza tukawamotisha wachezaji hawa, na mjue kwamba haya mashindano tunamshukuru mama sana kuweza kushawishi viongozi wenzake au TFF kuweza kuleta haya mashindano hapa Tanzania, lakini sio tu leo, hata mwaka 2027 wameweza kufanya. Lakini kitu muhimu kabisa mama alichokifanya kwamba ameunganisha na Kenya na Uganda kwenye haya mashindano. Haya mashindano hapounganisha Kenya na Uganda kuna kuwaga na faida mara mbili. Moja, kwamba tunakuza uhusiano mzuri, tunakuza undugu mzuri na majirani zetu. Lakini vile vile mashindano haya yana gharama. Kwa hiyo inabidi uwe na viwanja 5, 6 ambayo ukijenga baadaye viwanja hivyo havitatumika. Vinatumika mara chache chache sana. Kwa hiyo unakuwa na uwanja lakini haizalishi pesa zozote, kwa hiyo hazitatumika. Kwa hiyo amekuwa ni uhodari wake wa kuweza kushirikisha nchi tatu ili kwanza kupunguza gharama, kuunganisha undugu na kuweza kuwafurahisha majirani zote wa Kenya, wa Uganda na Tanzania. Kwa hiyo narudia, naomba wafanyabiashara wakubwa hasa watu wa benki kwamba wawe wajitolee ili tuweze vijana wakafanya vizuri. Na vile vile narudia tena kuwaomba washabiki kwamba wawe wanakuja kwa wingi na kuonesha kwamba sisi tunaipenda taifa letu. Sijui kuna swali.
Kenya inaonekana wanatoa pesa nyingi kama milioni 20, milioni 1 kwao, lakini kwa huku kwetu ni milioni 20 katika kila mchezo. Nini kimesukuma wewe kupelekea kutoa 100 mchezo?
Ni kweli kwamba rais wa Kenya alitangaza kwamba anatoa milioni 1 kwa kila mchezaji, na kwenye timu wanakuwaga watu karibu watu 40. Kunakuwa na wachezaji 25, kunakuwaga na walimu, kunakuwaga na wasaidizi. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa ni hela nyingi. Lakini kwa mtizamo wangu kuna mambo mawili. Moja, kwamba mama ameweza kuisaidia mpira nchi hii muda mrefu. Sio tu kwamba amesaidia vilabu kwa kuwapatia ndege wote, Yanga amepata ndege na Simba amepata ndege. Simba wakawa na bahati, ndege ikakaa siku 3 kule, ambayo ni gharama. Na ameshawahi kuwasaidia Timu za wakina dada ambayo wameweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumeanza, ukijumlisha gharama zote zinazidi zile za ahadi ya rais, lakini rais wa Kenya ana matatizo yake ya kisiasa. Kila siku tunasomaga kwamba wanafanya vurugu na kuharibu uchumi wao. Kwa hiyo akaona kwa mtazamo wangu kwamba njia moja ya kuwafurahisha vijana ni kwa kupitia mpira na kuahidi pesa nyingi ili kila kijana upande wa Kenya awe amefurahi. Sasa vijana wanapofurahi obviously wanakuwa wanatuliza. Sisi kwa bahati nzuri hatuna matatizo kama hayo, kwa ajili mama ameshaanza siku nyingi kusaidia. Kwa hiyo tusilinganishe ahadi za Kenya na za kwetu hapa za mama. Kwa hiyo mama ameshasema, na sio kwamba ni leo, miaka mitatu minne, actually miaka mitano wakati akiwa makamu wa rais, naye alishawahi kusaidia timu za wakina dada zetu. Kwa hiyo tusilinganishe, kila mtu ana malengo yake na sisi tuna malengo yetu, na tukubaliane kwa wote. Tangu mama ingia mpira wa Tanzania kwa upande wa vilabu na upande wa timu ya taifa imepaa, na tuendelee kuiweka juu huko huko.